Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kama utakuwa una mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube channel yangu ama kwenye Instagram yangu ya Mr_House Decoration TZ, utakuwa unanielewa hapa nilipo ni wapi. Nipo Kigamboni Tuangoma. Hii ni site ambayo nilianza nayo, nilikuta sehemu ambapo kama hivi tu, yani hakuna chochote ambacho kilichokuwa, ila nikatimba mimi hapa Mr House Decoration, alafu nikafanya balaa langu kama ambavyo unavyoliona. Hili ni bonge moja la jumba, lakini sasa hii nyumba kwa wadau wangu si naweza kusema sio ngeni kwenu, ni nyumba ambayo nimeshaijenga nani Goba kwa wazi, na hata jana kuna content ambayo niliposti yenyewe ikionyesha kwamba ndo tumeanza tofali ya kuseti, tofali ya kwanza. Kwa hiyo kile kilichofanyika kule ndo ambacho tumekuja kukifanya huku, na utaratibu ni ule ule. Hapa sasa hivi tunatakiwa tuanze kuingiza kifusi, kifusi bado, lakini kutokana na muda kuwa mdogo tutaanza kuseti, lakini pia na kifusi kitakuwa kinaingia, kwa sababu mimi sipendagi sana ujenzi ambao unakuwa na mashimo mashimo kama hivi. Yaani haya maandaki andaki haya yanakuwa sometimes sio mazuri. Ikitokea mvua hizi tofali za chini zinawahi kuchoka na unatengeneza magogo. Kwa hiyo hata nyumba inakuwa sio imara. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo mara nyingi sana huaga nalisema, lazima ukijenga uweke kifusi, na kifusi kiwe kizuri, kifusi kiwe cha mawe ama kifusi cha mchanga mchanga, ili uilinde nyumba yako dhidi ya kreki na mambo mengine. Sasa kwa information kidogo ni kwamba hii nyumba ina vyumba vinne, kitu cha kwanza. Hii nyumba ina vyumba vinne, lakini ni nyumba fulani ambayo mimi ramani naipendaga sana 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 kwa sababu ya ukubwa kwanza wa sitting room yake, lakini pili, hii nyumba kwa wadau ambao wenye hawapendi nyumba zenye changamoto, labda zile za hidden na nini kwa ajili ya kuvujiwa, hii sio ya hidden. Hii ni nyumba tu ambayo ina upauaji wa kawaida na nishaielezea sana na ramani yake nishaichambua sana. Na uwaga napendaga kwenye hii nyumba hii sitting room yake. Hii nyumba bwana ina bonge moja la sitting room. Na mimi bwana kwenye nyumba uwaga napendaga sitting room iwe kubwa sana, kwa sababu maisha yanabadilika na maisha ambayo tunaishi sasa hivi ni maisha ya kileo. Kwa hiyo kujenga ka sitting room kadogo na mtu ana eneo kubwa kama hivi kidogo inakuwa ni mtihani, kwa sababu huyu ana viwanja viwili kwa pamoja. Na ndio unaona sasa hivi tuko tunadili na zoezi la fence. Hii ya kazi ya fence na yenyewe ni kazi yangu. Kwa hiyo tunaendelea nao mdogo mdogo, lakini main kazi kubwa ni hii ambayo tunatakiwa tuishi nayo. Huku tunaendelea tu hivyo mdogo mdogo. Kwa mfano kama sasa hivi bado kuweka nondo za msingi, baadhi ya sehemu bado kujenga kama vile tofali, lakini huku ndo tuna participate sana kuliko hata kwenye fence, kutokana na uharaka wa mteja anataka kuona nyumba yake imeenda juu. Na mwenyewe uzuri ni kwamba haishi Bongo, yupo UK, lakini amekuja likizo, amekuja tu one time, amekuja kuona ndugu zake na nini. Kwa hiyo ujue mtu anapokuja anatamani aone jambo lake likiwa linatembea. Kwa hiyo mwenyewe ameniambia bwana, mpaka mwisho wa mwezi nataka kuona walau nyumba yangu, mwezi ujao amesema, mpaka mwezi ujao natamani kuona nyumba yangu hata nishaipaua, nikiondoka niache kidogo kwenye swala zima la finishing. Kwa hiyo tunakimbizana na hapa ili sasa nikitoa information ni kwamba hii ni sitting room kama ambavyo nilivyoeleza, ni sitting room kubwa. Hii ni korido ya mbele, baraza ya mbele. Hapa kuna dining. Hii ni sehemu ya dining, sehemu ya kupata chakula. Lakini hapa ni jikoni. Ukiangalia pia ni jiko ni kubwa. Kwa mama, kwa dada zangu wanaelewa fahari ya kitchen ipo vipi. Ni jiko ambalo unaweza ukaweka kitchen cabinet yako yoyote na ikastay vizuri. Lakini kwa huku kuna korido na hapa pia kuna korido. Hii korido hii huku itakupeleka moja kwa moja kwenye vyumba hivi hapa, ambavyo hapa kutakuwa kuna mlango, hapa kuna chumba master na choo chake hiki hapa. Alafu hapa kuna hii ni studying room. Sasa uzuri wa hiki chumba ni kwamba wa hii nyumba ina vyumba vinne, lakini hii studying room yake pia ni kubwa vile vile. Kwa hiyo unaweza ukafanya studying room, unaweza ukafanya chumba cha kulala, unaweza ukafanya ofisi, unaweza ukafanya chumba cha kusalia, ni wewe mwenyewe tu na namna ambavyo unavyotaka. Kwa hiyo unaweza kusema kama ina vyumba vitano, lakini kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka ndivyo ambavyo hiki chumba utakavyokuwa unakitumia. Lakini pia kwenye hii korido moja kwa moja huku nako kuna chumba ambacho na chenyewe nacho ni master na choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo atakuwa anaingia hapa chooni. Na ukitoka huku kwenye hii korido, hapa kuna chumba single ambacho ni hiki hapa. Na ukija tena kwenye hii korido ukiwa unatembea, hapa kuna Choo cha public. Hapa kuna choo cha public. Alafu tena ukiwa unakuja huku, maana yake hiki kinakuwa chumba cha tatu sasa. Ukiwa unakuja huku hapa kuna store, alafu hapa kuna mlango hapa ambao utakuwa unaingia hapa. Hiki nako ni chumba na choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo hii ina vyumba vinne ambavyo vyoo vitatu vyote ni master bedroom. Umenielewa? Choo kimoja tu cha katikati hichi, chumba kimoja tu cha katikati ndio chumba single. Alafu hii unayoiona hapa pakubwa hapa, hii ni sehemu ya baraza wani. Hili unaliona lote ni baraza hili. Kwa mama nini wote watakuwa na stay huko. Kwa mpaka hapo nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo sisi hapa tunaendelea na zoezi letu la kuseti tofali, huku tukiwa tunaingiza kifusi, tunakimbizana na muda. Lakini ukiangalia misingi yangu nadhani unaona. Nadhani unaiona nyumba ilivyonyooka. Unaona kabisa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika, kitu ambacho huwezi kukipata sehemu nyingine zaidi ya kwa Mr. House Decoration. Misingi imenyooka, tofali zimenyooka, tofali ziko vizuri kabisa. Na huu ndo ubora na utofauti wa kwangu mimi na mafundi wengine. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni hizo hapo, na usisahau kusubscribe ili uweze kujionea updates mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi.